Tatu, tano.
Sawa sawa. Bwana, labda tuongee na mashabiki wa upande wa pili. Wapo mashabiki
Sasa sijui wamekimbia, sijui.
wamekimbia. Tuwaache. Yupi huyu hapa? Kaka, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri? Bana, msimu huu inaonekana kwamba kundi lenu kidogo liko tight sana kidogo. Timu zimefuatana sana kwa alama. Simba sasa hivi alama 9, yule Mwarabu mwingine alama 9, Constantine, alafu Bravos do Maquis alama 6. Inaonekana timu zinafuatana na nafasi ya kufuzu ipo kwa timu zote tatu. Wewe unaiona Simba katika hizo timu mbili ambazo zitafuzu kwenda hatua inayofuata?
Unajua sio naiona. Sometime mwenyewe nakwambia hivi, ni mlango wa nyumba yako kama huwezi kusahau hata kama ukiomelewa. Na maana gani? Simba ndiyo timu pekee ukanda wa Afrika Mashariki mpaka sasa hivi ina uhakika wa kuvuka. Si umenielewa eh? Afrika Mashariki yenye uhakika wa kuvuka. Mimi nikitoka hapa nikienda kwa Bravos, Bravos ndugu yangu, sina baya naye. Tutaongea kwa sababu Bravos ninavyosikia wametuma ujumbe kwa Simba. Sisi tukiwa kama weusi wenzao, tukae chini tuongee, tumalize tofauti zetu. Kwamba nia yao kubwa kwamba tukienda pale si tukalebata tu kule Angola tukaone watoto wazuri, kwa sababu hatuendi kiushindani. Juzi wenzetu wamecheza bonanza na bonanza yao nimelifurahi, wameshinda kwa sababu walikutana pipa na mfuniko, umeelewa? Kwa pipa na mfuniko vikikutana ni jambo la kawaida, umeelewa? Sasa wanatoka hapa wanaenda wapi? Kukutana na watu ambao hawachekeshi. Ibenge mpaka kesho ukimuuliza anakwambiaje? Tanzania mtu pekee nashindwa kumfunga ni Simba. Sijui ni mchezee mbinu gani. Ibenge akijaga kucheza na Simba anabadilisha mifumo 6. 442, 441, 5 ngapi ngapi yote anabadilishaga. Lakini Yanga anawachezea katika mfumo ambao anawaambia nyie njoeni na kina Pacome, Aziz Ki uchezee mpira alafu paisha, mimi napiga moja Kolibali weka kati. Yanga wakifungwa wanatoka hapa wanaanza kulaumiana. Ukitaka kulijua hilo kwamba Yanga hawana kikosi cha pili, wamekwambia kauli gani? Tulifungwa sababu alikuwepo nani? Metacha. Akiumia Diarra msimu mzima manake wataendelea kufungwa. Ndio unapojua Yanga ni timu ambayo mbovu. Si umenielewa? Ni timu ambayo sasa hivi hawamwamini Kibabage wala Kibwana Shomari. Yule kawaka sasa hivi. Lakini ukitaka kujua kwamba hawamwamini, ngoja kakutane na watu. Zemanga Soze ni mchezaji ambaye hanarukaruka, sio mchezaji ambaye anagusa mali twende pale tukafunge. Si umenielewa? Yanga walianza anagusa twende achia kwa Al Hilal, wakasema ni Dube nini? Dube. Baada ya kupigwa ikabadilika msemo, kocha mbovu, Kibabage akimbii, katikati siji Aucho anafanya wapi na wapi. Simba huwezi kukuta tunalaumiana. Shabalala leo afungishi afanyaje, tambia kaka pole. Si umeelewa? Sisi Manula ana duka. Tumeshinda ugenini, lakini huwezi kukuta tumejazana kwenye duka la Manula. Tunataka sisi tununue nguo za milioni 2. Mbona mnaulimbukeni? Walianza kupika supu, wakawa na kunywa, wakafungwa na Tabora, supu ikapotea. Wakipigwa na Al Hilal, mfumo wa maduka utapotea. Watakuja na mfumo mwingine. Ali Kamwe ni kama kichwa cha mwenda azimu. Ahmed Ally anaongea point. Kuna msemaji. Si umeelewa? Napokuambia kuna msemaji ni yule ambaye hana uwezo wa kuienda timu hata ikiwa kwenye nini wakati mbovu. Leo mimi naongoza kwa wanawake, timu yangu ya wanawake mpaka sasa hivi ni nafasi ya kwanza. Timu kwa wanaume ni nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kuna muda basi tunakuwa tunaweza tuheshimiane. Mpaka sasa hivi ninapokuambia Afrika Mashariki timu ni Simba. Hawa wengine walichobakiza ni ma MC wa vigodoro. Si umeelewa she?
MC wa vigodoro.
Kwamba walichobakiza ni mdomo tu, kwamba kuimba imba sisi, gusa twende achia, siji gusa wapi achia. Sasa hizo gusa achia wakati wanafungwa huko nyuma, mbona zilikuwa hatuzioni zaidi ya kulaumiana na kina Kibabage? Ilifika kipindi mpaka mashabiki wanamuita Kibabage, Kibabage, shindana na mtu fulani. Wewe umewahi kuona wapi? Wewe ni mwalimu. Kuna muda Yanga wanapagawa sasa, kuna muda engineer ramani avae ile jezi aingie yeye uwanjani. Si umeelewa? Simba ni timu ambayo ikikufunga iwe kwako iwe kwa nani haibahatishi. Mimi nimepiga Waarabu wakubwa, yule mtoto mdogo sana, japo kwenye historia yule kanizidi. Mimi nimepiga Al Ahly, nimepiga sijui nani nani nani, yani Mwarabu nilomwacha mimi ni Raja tu. Lakini ukija kwa wenzetu historia yao kubwa, labda alimfunga Al Ahly, na alimfungia wapi hatukumbuki.
Labda hapo labda nikumbushe. Si umeelewa? Lakini historia ya Simba leo kaka ni timu ambayo kwanza ipo top 10 ya klabu bingwa. Sio jambo la masihara. Si umeelewa? Ni timu ambayo inajua nini wanachokifanya. Ushanielewa? Wanajua nini wanachokifanya. Sasa leo mkeo hawezi kusumbua. Atapiga tu makelele pa pa pa, ukimgusa hapa ukimgusa hapa, kalala mwenyewe kitandani. Ndio sawa sawa Simba ya sasa hivi. Unapoizungumzia Simba usiizungumzie kwenye robo finali. Mimi robo finali nawaachia hawa ambao na sasa hivi wamekaa kuombea watu dua mbaya. Yanga juzi wengine wameonekana kwa Mwamposa, sijajua wameenda kuomba nini.
Yaani wachezaji wameonekana kwa Mwamposa
Wapo baadhi ya viongozi wameonekana kwa Mwamposa, sijajua wameenda kuomba nini.
kwenye mkesha wa mwaka mpya,
Kwamba wanaiomba, yani alichokibakiza wao ni dua. Waganga wao, unajua kuna Mungu na kuna waganga wao wa Bagamoyo. Si umeelewa? Walichokibakiza wao ni kuwaombea wenzao dua mbaya. Mimi nilipofikia sasa hivi, yani nina hamu, yani kama inawezekana, yani si nisemaje, hata yule Franksen apite tu niende naye. Yani wote aliyebaki chini apite niende naye. Mimi nina mechi moja muhimu nyumbani ambayo wao wenyewe ukiwauliza wanalijua. Sio hawajui kwamba kwa Mkapa Yanga walianza kushinda ugenini, yakawashinda ugenini wakarudi hapa hapa. Wenzetu washama viwanja mara Azamu akifungwa huku siji tumetegesewa kamera. Wakipigwa na KMC sasa hivi utasikia tunamia Zanzibar. Sasa baada ya Zanzibar akitoka hapo kuna uwanja wa Bunju, tunaweza tukawapa wachezee. Si umeelewa? Kwa hiyo unapozungumzia Simba kwenye klabu bingwa kama kafu wanazungumzia kiheshima, wewe ni nani? Si umeelewa? Yanga haijawahi kupostiwa kitimu kwamba bwana hii timu ipo namna gani vipi. Simba inafika hatua kwamba si yani kafu wenyewe wanaiheshimu, wanajua nini mchango mkubwa wa Simba kuanzia, si umeelewa, klabu bingwa mpaka kwenye kombe la nini? Si umeelewa? Mimi nishaburuza klabu bingwa, nishapiga shirikisho. Kwa hiyo sasa hivi hatua za makundi mimi najifanya ninavyojisikia kwamba naweza nikasema leo Kamara kacheze striker, Alikamwe cheze nani, Ahmed Ally cheza katikati, umeelewa? Yaani wowote kuna siku, yani mechi inakuja kwa Bravos nakwambia kabisa, ndo nakupa siri. Simba sisi kule tunaenda kuenjoy. Shabalala tunamwacha guest. Aendelee tu na mambo yake. Kule fullback tunaweza tukamchukua bwana Chayageni acheze pale fullback. Si umeelewa?
maana kiongozi tayari.
Ahmed Ally, sasa si tu wale wadogo zetu wametuomba kwamba bwana tunaomba pointi 3. Hatua tuliofika sasa tunaomba na mtu wote. Simba ndiyo timu pekee ambayo, si umeelewa, ndiyo timu pekee ambayo mpaka sasa hivi wenye uhakika wa kuvuka, kwa sababu nina gemu moja nyumbani na hakuna wa kunizuia. Nikilitaka langu wanalijua Yanga mpaka viongozi wao. Si umeelewa? Sisi tunashukuru Gusa twende achia, tumeiona juzi kwenye bonanza yao na TP Mazembe, sababu wamekutana pipa na mfuniko kwamba ni huyu Mkongo sijui nani na Wakongo wenzao mule mule Yanga wapo, ni kama bendi fulani kama FM Academy, yani haeleweki. Mara huyu sijui nani, wachawi wao kuibia na bukta wao. Sasa tuelewi. Uwezi.
Unazungumziaje nafasi yao kupita katika kundi lao?
Sasa hilo mimi alinihusu kwa sababu siwezi nikaona taifa linaaibika na wapuuzi kama wale afu niwazungumzie. Yaani wao wamekaa ushirikina. Yaani wanachokitegemea wao mpaka sasa hivi ni ushirikina, kwamba kumuombea mwenzio dua mbaya afungwe wewe upite. Mimi siwezi yaani kusupport huo upuuzi. Kwa sababu huwezi wote, mimi namuombea wote aliyekuwepo chini. Hata Franksen aje. Ile nafasi ya juu ile dogo mimi nimempa pale. Kwa heshima bwana, kaa hapo juu. Si umeelewa? Kwa heshima kaa hapo juu. Lakini nikijisikia muda wote naenda pale na hakuna wa kunizuia. Mimi kaka, klabu bingwa hata wangeniwekea Barcelona ya kina Messi angeumia mtu.
Huko klabu bingwa, huko shirikisho.
Ah, hujanielewa. Sio klabu bingwa ya shirikisho.
Huko shirikisho klabu bingwa.
Shirikisho ukitaka kujua ni ya muhimu. Si umeelewa?
Kundi wa makopo.
Hujanielewa. Maana yangu ni hivi. Klabu bingwa mimi si wanashindwa wao. Si ndio wanapopigwa? Nimekuambia hivi, klabu bingwa ile nikiwekewa mimi hata wa Barcelona au nani.
Umewekewa mara ngapi?
Si umeelewa? Sasa ndio maana nakushinda.
Umeenda mara ngapi wewe?
Nimeenda mara ngapi wewe umeenda mara ngapi?
Umeenda mara 4. Wewe umeenda mara 4 umeanza.
Si umeelewa? Mimi nimeenda mara 4. Wao wameenda mara ngapi mpaka sasa hivi? Mara ya pili. Si ndio? Kwenye kufuzu. Mara ya kwanza wameishia robo finali. Sasa hivi wanaishia makundi. Kunapofuata watarudi kule kule walipotokea. Zamani wavuki hata makundi mwanzoni hapa hapa wanatoka, akitoka hapo ugomvi tena. Huyu fukuza, huyu rudisha, huyu nani, mara hivi ndo kawaida yao.
Vipi je ligi ikirudi, unadhani
Huko usizungumzie, utatuonyesha vidonda vya watu. Yaani unapozungumzia ligi usizungumzie mpaka sasa. Mimi nacheza, yani nikicheza labda na Dodoma, nacheza na zaidi ya timu 4, zote zinaniombea mabaya. Umeelewa? Kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wapo Dodoma.
Wanafanya nini?
Si umeelewa? Yule mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma alitoka pale akaenda kumfuata Aziz Ki, bwana shika hela yako. Si umeelewa? Yaani kiasi gani kwamba kafurahi matokeo. Sasa mimi ninapocheza na Fountain Gate kuna baadhi ya watu nyuma huko wanatuombea sisi, wewe kaiombee Simba mabaya, unatufahamu vizuri tukinuna. Kaka, unatufahamu vizuri Simba.
Kinuna si.
Mimi nina uwezo, yani wakitaka kama yani kama niko naomba, yani ile Fountain Gate siku ile goli angekuwa Diarra. Katikati mchezaji wa Fountain Gate, huku angekuwepo wa Yanga, huku wa nani? Yani ili mradi wachanganyike changanyike, afu engineer angemweka pale mbele na bado ningewafunga vile vile. Sibahatishi kaka.
Goli ngapi?
Umeelewa? Sibahatishi kwenye kushinda kwangu mimi.
Unafunga goli
Ukikutana naye Yanga itakuwaje?
Yanga lazima anaumia msimu huu. Nakwambia lazima ataumia msimu huu. Mimi nalitaka kombe langu. Yaani mimi nalitaka kombe langu. Sasa mimi nachokiomba wale Yanga kama inawezekana wao wacheze 15 uwanjani siku hiyo. Sisi tucheze 7 tu na bado tunawafunga. Watake wasitake.
Naomba nikuulize mara ya mwisho kumfunga Yanga ilikuwa lini?
Interview. Wewe uliongea huku. Hao hawakuongea mashabiki wa Yanga.
Aliongea. Sawa.
Mimi nilikuwepo nimekaa kule.
Tupoze.
Unajua Yanga ndio timu ambayo mpaka sasa hivi mashabiki wanaongeaga tu akiwepo, lakini mioyoni hawamuamini mtu wowote pale walipo. Hawamuamini Diarra, hawamuamini ukitaka kuamini hilo, wafungo utasikia Diarra sindano sasa mtu kacheza mara alikuwa mbovu, mbovu wa wapi? Mwamnyeto leo akicheza leo matatizo matupu. Ukitaka kuamini Yanga hawana kikosi cha pili. Nitajie sasa hivi asipocheza Kibwana Shomari, anacheza nani?
Labda tusaidie shabiki wa Yanga.
Cheza kibabage.
Kibabage. Huyo huyo Kibabage ndio alosema hana mbio, hana spidi. Kama ikiwezekana afanyaje? Huyu mimi ni rafiki yangu. Na niliwahi kumuuliza kuhusu Kibabage, akaniambia baba, pale mchezaji mmepigwa.
Alikwambia yeye.
Yeye huyu hapa.
Mimi huyu.
Umesahau?
Sasa mbona unazungumza vitu vya uongo?
Haya njoo wewe. Ulisemaje kuhusu Kibabage? Yanga nimekwambia hawaamini kikosi chao. Hawa 1 2 3. Haya njoo wewe kuhusu.
Kumbe mliwaponda wachezaji wenu.
Njoo wewe kuhusu Kibabage.
Anachokiongea akijui, huyu akijui.
Sawa.
Kwani msimu uliopita mpaka tunachukua kombe Kibabage alikuwemo hakuwemo?
Sasa wakati mnamkataa na kusema bora Boka.
Wewe ulimkataa wewe. Wewe ulimkataa wewe.
Mbona mnajikataa?
Mzunguko wa kwanza.
Kwani Kibabage kama tungekuwa tunamkataa sasa angekuwa anacheza
Yanga mbona mnajikataa?
Mzunguko wa kwanza nimekutoa pointi
pindi Boka na
Nawauliza Yanga mbona mbona mnajikataa?
kwako.
Tunajikataa.
Nyie ndio wa kwanza kusema Komeni hajui mpira, au sio? Mkasema kwa pala chukua, uongo kweli?
au uongo hiyo umeongea wewe. Hilo umeongea wewe.
Jamani, ngoja
Kwa hiyo
Sasa kama tungekuwa tumwamini tungemsajili.
subiri. Ngoja basi. Komeni mnamwamini.
Tunamwamini ya.
Ila ikiondoka nyuma ya kamera mnaanza kusema Komeni hajui kama mwenyewe.
Hilo umesema wewe.
Kujifunga kwa golikipa, sisi tungemtoa Kamara, tungemwambia Alisali Mdaka, lakini tunamwamini. Kujikwaa kupo kwa mchezaji wowote. Aje kwa Shabalala sembuze Kamara. Lakini hawa golikipa akijifungisha kidogo tu tayari Abu Mshelika. Akishajifungisha Abu Msheli watamchukua Manara, kaa wewe. Manara akijifungisha Alikamwe, daka wewe. Akifungwa Alikamwe watamchukua Engineer, daka wewe. Yaani hawaamini kikosi chao. Yaani mpaka sasa walipofikia wanatapatapa. Diarra ukitaka kuamini Yanga hawakubali golikipa hata mmoja. Diarra alikuwepo kwao timu ya taifa. Si umeelewa? Baada ya kuwepo timu ya taifa, game ya Simba na Yanga walikuwepo magolikipa bora Tanzania. Wakahangaika kumchukua baba wa watu huko kumpakiza ndege sijui mara nusu apate ajali. Vipi mbona mnahangaika? Baba yule hakawa yeye uwanjani. Mchezaji wa kwanza kufika uwanjani alikuwa ni Diarra. Siku ya Simba na Yanga. Haraka haraka mara hivi haya juzi na hebu nisikilize.
Yanga wameshinda hawajashinda?
Mimi nazungumzia kushinda, nazungumzia ubora wa kikosi chenu. Si umeelewa?
Sio umesema
Why kwa nini mnajitekenya wenyewe alafu mnaanza kujichekesha chekesha? Mmekuwa nani? Eh? Mbona mnajiogopa Yanga? Mpaka sasa hivi kaka, mimi nasema lolote baya liwakute watajua wenyewe. Wametoka, wamefanyaje fumi laitala.
kwa hamna uzalendo kwenye michuano.
Wa nini uzalendo tuachie ACT na Sitokabwe na kina nani? Uzalendo kwenye Simba na Yanga za wapi? Mbona
Sio kwamba mpite yote timu za Tanzania mwende.
baada ya pale sisi ugomvi ulianzisha Faxen kuvunja viti, wakatuposti wao wamevunja viti vya taifa, sijui nini na nini, helelelele, yametokea wapi? Kwani uwanja ni wa kwenu? Ule ni uwanja wa taifa, mtu wowote ana haki ya kufanya chochote, si umeelewa? Wale Waarabu tukawaonesha madogo, sisi tunakuja huko huko kwenu. Mimi nimechukia sana kuwachezesha wale bila mashabiki. Sisi tumetoka hapa tumeenda Al Hilal Triple. Kiongozi wetu sisi zile ngoma zinapigwa anacheza namna hii kama mapiano. Unajua kuna muda sisi yale makelele yao tunahisi kama tunapigiwa mapiano nini. Mimi nilikuwa nataka mabomu kaka, mabomu atupige nayo.
Yaani Waarabu wapige mabomu uwanjani.
Yani sisi tumezoea mpira na makelele.
Unajua wana wangekufa goli nyingi sana. Kuna muda, umeelewa? Kuna muda au anageuka hivi anaangalia, mbona sisikii kelele? Na kati tuambie kuna mabomu. Kaka, tumetoka hapa tumeenda Raja. Kelele zinapigwa, Mzamiru anaulizwa vipi, anakuambia sisikii lakini nacheza vizuri tu. Si umeelewa? Vitu kama vile wakiguswa wao tayari washaposti. Wameenda Kongo wamekutana Panyarodi. Si umeelewa? Wamewakaba viatu wakavua. Vitu kama vile wangekutana na Simba ya Tanzania. Wanawafahamu wendawazimu wao. Shuba hajajizoea, na kama hajazoea Shuba maana yake wamekaa tu kwamba akifanywa kidogo amekimbilia kafu. Sisi sasa angalia, Simba kavunja viti, wameenda kushtaki wao. Nyie ni Waarabu.
Yaani Yanga ndio ameenda kushtaki.
Wametoka hapa wameposti kila peji wao wamevunja viti. Kwa nini? Kwa nini nyie TFF? Mbona tukulipishwa? Kwa sababu hata kafu wenyewe wanaelewa kwamba Simba ni watu wa aina gani. Tumezoea vita. Yaani leo mimi imeniuma. Sisi kuna muda zile kelele tunasikia kama mapiano.
Umezoea kuvunja vitu.
Tunavunja kokote. Sisi ndio tukatoka hapa hata Ikulu na ingia na vitu tunavunja. Nani wa kutuzuia Simba?
Sasa huo ni mpira.
Bwana nashukuru. Nakuomba brother, nashukuru.
Au hawezi.
Njoo.
Huyu hawezi.
Hawezi.
Hawa mimi nawamudu kaka,
Tupate
Sasa
nawamudu.
Huyu azungumzii mpira.
amezungumza, kuna swali
kuna
Swali umemuuliza lakini hajalijibu mpaka sasa hivi.
Swali la nini? Swali lipi?
ila kwamba
Anaweka hoja tu, yani hoja tu ambayo haieleweki.
Swali wewe naomba waulize swali la nini ambalo sijalijibu.
Sio, umenielewa?
Yanga ndo alishtaki CAF kuhusu viti au swali lipi?
Si ndio wao walikuwa wanakapeleka mpaka barua.
Uliza swali lako la kwanza ulilomuuliza kuhusu kufuzu, si ndo maana yake?
Swali kufuzu kwa nini? Hebu kaka narudia tena, nisikilize. Hivyo unaweza ukasahau mlango wa kwako? Au ulishawahi kusahau unapokaa? Ulishawahi kusahau kuvaa nguo ya ndani? Kwa nini? Kwa sababu Simba na robo fainali ni pete na kidole kaka. Hebu nielewe. Simba na robo fainali ni pete na kidole. Mimi si babaiki kwenda robo fainali kwa sababu sasa hivi nataka fainali. Na mpaka hatua tuliyofikia sasa hivi kwamba ya nani kafu wenyewe wanafikiria watu pange na nani, kwa sababu kila anapoangalia kule hawaoni ambaye kidogo anaambatana na nani na Simba. Mimi kombe langu lile, watake wasitake. Sasa mimi naongea hivyo watajibu wao, kwa sababu wanaiamini Simba kuliko kitu chochote. Azamu alishobokea mziki ambao sio saizi yake, kaenda kutolewa na watoto wadogo tu APR. Umeelewa? Ukitaka kujua mashindano ya kafu ni makubwa, uliza majirani, ndio wanajua. Kuna wengine sasa hivi hapa wapo, ila washajificha kwa sababu hapa mbele ya kamera waliongea mapema. Sisi kwa kweli kwenda kule kutakuwa tabu za kwenda wapi? Nyie vijana mbona mnababaika? Bonanza lile kaka lisikutishe. Wangekuwa wamewafunga Al Hilal vile tatu, ningesema Yanga ana uhakika kufanyaje? Wamewafunga wabovu wenzao ambao wao na wale wanafanana kivipi? Yule hajamfunga mtu wowote. Yanga naye alikuwa mpira ule ulikuwa kama lede. Mzize anajiamulia, anachukua, anapiga ovyo ovyo, wapi na wapi. Lakini mimi angalia, nimepanga vizuri kabisa. Papa mbili nyumbani, papa moja mapema tu kule kaka, watu wahitaji goli 7. Al Ahly mpaka kesho ukimwangalia unaweza kusema hajui mpira. Yule hata acheze na Dodoma Jiji atamheshimu kwa sababu anataka pointi hizi. Si umeelewa? Wameenda kufanywa unyama na Mamelodi, wamejipigisha kelele utazani lao wao nani. Mmeambiwa kule ni harusi, kule kuna wanaume. Ukijiona unadhulumiwa, mbona unadhulumu watu? Si umeelewa? Wewe kama unadhulumu watu, kwa nini ukidhulumiwa unaongea? Mamelodi juzi kadhulumiwa na Raja, kadi tatu nyekundu sijui ni vurumai. Ile ni jambo la kawaida. Ndio maana kafu hata siku ile wale nani wale nilipocheza nao, si umeelewa? Baada ya kucheza nao ile kichwa cha Kibu kilivyoingia, si umeelewa? Waliolalamika kaka sio wao, najua watu wacheza nao. Kuna watu nyuma kule, mda umezidi, umezidi wapi? Wewe ndio ulikuwa unacheza, mbona kila vitu visivyokuhusu?
swali mimi nataka nimuulize.
Mimi huwezi kukuta nimeingilia mechi si ati Mazembe, si watajua wao wenyewe.
Swali nimuulize tu anijibu.
Kuna swali la kumuuliza
Asante.
Swali nataka nimuulize.
Yeah.
Amesema TP Mazembe na Yanga ni kizibo yani na
Kizibu
Na mfuniko.
chupa na mfuniko. Sasa naomba nimuulize tu anijibu kitu kimoja, sawa? Yanga ni mbovu. Naomba nimuulize maswali mawili. Yanga ni mbovu, mara ya mwisho kumfunga ilikuwa lini? Na pia TP Mazembe ni mbovu, amekutana naye mara ngapi na ameshamfunga mara ngapi ambaye ni mbovu? Huyu hapa anijibu.
Swali ni zuri. Tunazungumzia nini? Si umeelewa? Subiri basi.
Jibu swali.
Tunazungumzia ligi ama tunazungumzia klabu bingwa? Si umeelewa? Kwa sababu mimi nimekwambia hivi Faza, mfumo unaochezeka klabu bingwa na mfumo unaochezeka kwenye ligi vitu viwili tofauti. Kwenye ligi kuna kupanga matokeo. Tumeona Al Ahly alipangiwa matokeo kwao Misri. Si umeelewa?
Simba na Yanga tunajua jinsi mfumo wao wanavyocheza kwenye ligi.
Jibu swali.
Si umeelewa?
Hajajibu swali.
TP Mazembe mimi sijawahi kumfunga. Lakini bara langu mimi nalifahamu. Umeelewa? Mimi na wao sawa, mimi sijawahi kumfunga. Wao waulize Al Hilal wamemfunga lini? Kuna mbona kama vigugumizi wamekuwa ghafla.
Vigugumizi kitu gani? Wewe hujajibu swali
Al Hilal
Wewe jibu
langu.
mimi sijawahi kumfunga TP Mazembe.
swali kwanza.
Wewe umeweka maelekezo, maelezo tu.
Nimefungwa na Yanga mara hizi mara 4. Si umeelewa? Nimefungwa na Yanga mara 4 na sijawahi kumfunga TP Mazembe. Wao Al Hilal walimfunga lini?
Hatujawahi kumfunga.
Kwa nini?
Wewe ushajibiwa hujawahi kumfunga.
Haujawahi kumfunga.
Unataka kumfunga tena nini?
Kwa maana yake walipokutana wale mabwana wawili, si umeelewa?
Pia kwa nini tena?
Kwa mfumo wa mpira wao wamefanana, TP Mazembe na mwenzie.
Na kwa maana yake na wewe ni mbovu.
Si umeelewa? Mimi nimecheza na wale mabwana Al Hilal mara mwisho hapo nakumbuka. Si umeelewa? Nikasuluhu nao. Na kwenye kusuluhu nilimpangia kikosi cha kitoto. Nikachokifanya, subiri basi. Nilichokifanya mimi nikatoa sabu, nikaingiza Chama wakati upo Simba. Nikaingiza Shabalala, watoto hawezi kukumbuka. Kama unakumbuka nikaingiza Chama, nikaingiza Shabalala, nikaingiza baadhi ya wachezaji hawa wawili, wakaingia wachezaji wanne. Likarudi goli, baada ya pale nikawatoa wachezaji wote. Nikamwambia pumzikeni. Ilikuwa bonanza tu la kawaida. Ibenge mpaka kesho kwenye interview yake ya mwisho anakuambia kabisa, sijawahi kupata mfumo wa kuwafunga Simba mpaka sasa hivi.
Umeshaongea naye?
Umeelewa? Kuna watu kama Madrid tunawaona kwenye mfumo wa soka la ndani ni nini? Wabovu, lakini wale Madrid kutana nao klabu bingwa. Umeelewa? Kutana na Madrid ya klabu bingwa ili ujionee uwezo wao upo vipi. Watu kule wanacheza kwa hesabu kaka.
Mbona kafungwa na
Kule wanacheza kwa hesabu. Umeelewa? Wanacheza kwa hesabu.
ubingwa ambao kafungwa na Simba, hiyo sio ya ubingwa.
Si umeelewa? Kule hesabu baba, unaweza ukapoteza game moja ukashinda game mbili. Ndio maana halisi, si ndio hivyo?
Kwa katika hoja ya kwamba hujamfunga muda mrefu, yani wewe hujamfunga Yanga muda mrefu, wewe unazungumziaje mtapokutana mechi inayofuata?
Anaumia. Yaani hii anaumia, hataki asitake.
Gusa achia.
Kwa hiyo utakata ule mwendelezo wa mechi 4 mfululizo.
Hiyo busa yao achia, wewe utakuja kuiona siku. Unajua sasa hivi tukiongea mengi tutapigizana makelele. Gusa yao achia, utakuja kuiona siku hiyo watakapopoteana. Mimi nawajua hawa. Si umeelewa? Nawafahamu. Si wale unaona kina Kibwana, mimi nakwambia hapa katikati wanapigwa, wakishapigwa wanaanza kupoteana. Utasikia Kibwana mpira hajui, Pacome sijui hivi, Aziz Ki Hamisa Mobetto sasa hivi ndo kama kamuoa sijui hivi. Nini nyie? Mbona mnaamanika na vitu vidogo vidogo? Shabalala kaoa na tunamnusu kusema bwana nenda kwa mkeo kaweke stamina, si umeelewa?
Wewe.
Shabalala kaoa, anaruhusiwa kwenda kwa nani?
Unamruhusu.
Kwa mkewe. Lakini wao wakimwona Hamisa na Aziz Ki tayari mpira sasa hivi mara anapiga mwenyewe nje, siji, ila wakishashinda amesahau. Wakati wanahangaika hangaika akaanza kusema oh, Mzize sasa hivi kama muuza duka sio mchezaji tena. Wapi, mbona majite Kenya, alafu mnaanza kucheka wenyewe. Mmekuwa nani? Mbona mnajipa tabu? Zile ni mbwembwe kaka, pale wamekutana pipa na mfuniko. Umeelewa? Wote wabovu.
Ushawafunga pipa na mfuniko.
Si umeelewa? Kama alipokutana nani na nani?
Nani
Au basi hapo sitaki kwa maana nikiwaambia wataanza kuongea tena. Sitaki kuwapa chance kwa sababu najua mwisho wa Yanga ni wapi na mwisho wa maneno yao ni wapi. Waendelee kuwaombea wenzao dua mbaya kwa sababu kuna Mungu alafu kuna waganga wao wa Zanzibar, Bagamoyo, sijui wapi. Hilo ni swala dogo sana.
Sasa sisi tunacheza.
Haya, asante sana brother, asante sana, nashukuru. Tulikuwa Bunju B, tumepata maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga. Hii ni MaleB TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Gerald Fumbi, unaweza kaniita Soso, chambuzi under 20. See you.